Asilimia 70 ya mfumo wa kinga mwilini unatawaliwa na utumbo ambao huzuia sumu kufika katika mfumo wa damu. Kadri mabadiliko ya mtindo wa maisha yanavyoendelea kuathiri vyakula tunavyokula, ndivyo wengi hushindwa kusaga vyakula vya kuwapa madini muhimu mwilini. Katika kukabiliana na matatizo kama haya ya kiafya, sasa teknolojia inatumika katika kusafisha utumbo mpana, yaani colon, kupitia mashine hii inayotumia maji. Utumbo mpana husafishwa kwa kupitisha maji na kutoa uchafu uliokwama katika mirija yake. Hata hivyo, wataalamu wa tiba hii ya kisasa wanatahadharisha kuhusu matumizi yake.
We are doing colon hydrotherapy to prevent infections, or two, to kickstart a healthy regime, or three, to manage the illnesses or get healed from them or prevent the illnesses. And number three and number four, we can also do it as a preparation for things like colonoscopy. You apply some lubrication here so that when you put inside the client, you slide it easily. And then we connect like this because it's already now inserted in the rectum. So this is what is normally inserted, and it's only this part, only the upper part of this that gets in, which allows the water to flow in.
Tunakutana na Zinat Faisal ambaye ni mkazi wa Nairobi mwenye umri wa miaka 52. Zinat ana tatizo la utumbo mpana kwa takriban miaka 18 sasa. Leo amefika hapa katika kituo hiki kutafuta suluhu ya matatizo aliyonayo.
Opt kuja hapa kwa hii clinic, manake nimemaliza madaktari wote, sijapata solution. Nimekuja hapa ndo nikapata solution because you've been taking medication for almost 18 years. Kuwa nachukua medication ya depression, alafu ya sugar and pressure.
Ni tatizo ambalo Ann, ambaye siyo jina lake halisi, anavyolitambua vyema. Kwa takriban wiki 4 Ann amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya kichwa, na ili kupunguza maumivu yake amefika hapa kusafisha utumbo wake.
I've been having a lot of headaches and I've been on painkillers for quite some time. Let's say in maybe the last 2 or 3 weeks, it's been quite consistent. So I've sought for medical help, I've done blood work, I've done thyroid tests, I've done everything, and nothing really could show me the cause of this. And me finding out about this is a bit, let's say, by chance, because I was just flipping through the internet and I could see some of the importance or some of the advantages of actually doing the hydrotherapy. Gut issues was headaches, and I read somewhere that you can actually get headaches from your gut not being well enough. In terms of any changes, I had a lot of gas. I still have it, but not in the same way or not as much as I had before. But my headaches have also reduced and I've not had to be on medication.
Because of the waste.
Mgonjwa hulala kisha mfereji wa plastiki huingizwa katika tupu ya nyuma na kusafisha utumbo. Ni shughuli inayochukua takriban nusu saa hivi.
If the colon functions have been slowed down, the peristalsis is also not able to open well. So there is no water to help with metabolic reaction. There is no chewing properly that also help with the same metabolic reactions. The water is just helping it to soften and flush it. That was putrid means it was so rotten, that is why it's poisoning her system.
Hata hivyo, bado wagonjwa wanahofia madhara tumboni na ni hofu ambayo imeondolewa na wataalamu wa masuala ya kusafisha utumbo.
For the perforation of the colon, we have this pressure unit here. This helps us to know, like our 2 PSI is the maximum the stomach can take.
Wameeleza kuwa njia hii hutibu matatizo ya tumbo pamoja na kusawazisha sukari na msukumo wa damu mwilini.
Nowadays, many, almost 2 out of 10 people you will find they have H. pylori. Because what? That bacteria of H. pylori is just here in the stomach. So we need to clean it out. Aya, some people are diabetic. So we need also to clean their system so that they can be able to have their sugars well balanced.
Hata hivyo, matibabu haya hayawafai wenye matatizo ya figo na moyo.
We are using this as our waste pipe.
Bentura Kwamboka, K24, Nairobi.